Mambo vipi? Unaendelea sawa? Bila shaka tumaini langu linaniambia kwamba uko vizuri kabisa. Nikupongeze mwananchi kwa kile ambacho umekifanya kuhakikisha kwamba Predator, Zela Kutetema, Fiston Kalala, kuna jina lingine katikati hapo namwekea Fiston Kalala, Haaland au Lewandowski, Mayele au tunaliacha hivi?
Mayele peke yake ni brand.
Mayele is Mayele. Mayele is Mayele.
Fiston Kalala Mayele ni brand.
Ni brand.
Yaani inabidi saizi washambuliaji wa Burundi, Uganda, sijui Kenya wajiite Mayele.
Lobi Mayele huko anaendelea.
Yani kama kuna mtu huko anaitwa Edward sijui nani na nani, anaitwa Edward Fiston Kalala Mayele na baba yake mbele.
Mayele na babake ndo anamweka Mayele ni brand.
Mayele ni brand.
Okay, sawa. Hongera sana kwako mwananchi kwenye kile ambacho umekifanya kupiga kura na kuhakikisha azikuwepo kura dua.
Kura zikuwepo shehe. Goli bora halipigwi kwa ramli. Kafu wenyewe walikawa kaangalia akasema hili goli halina viwango, halina haja kusumbua watu. Ukiona goli linaanza ramli uje pana, yani wenyewe walikaa kamati wakaona hamna kitu hapo, tuachie tu wananchi waamue.
Hamna kitu, tuachie.
Lakini kamati imekaa imeangalia ile movement ya ile goli, imeangalia ile dribbling ya Kennedy Musonda.
Kafu anajua vitu vizuri eh.
Kafu anajua vitu vizuri.
Sana.
Kennedy Musonda amedribble mita karibia 15 na dribbling yake sio dribbling ya anakwenda mpira, dribbling with skills. Anaingia kushoto, ana feint kulia, anakwenda akapunguza wa kwanza, wa pili. Kuna mtu anaitwa Salum Abubakar Sure Boy.
Sure boy.
Alipita tu, hajagusa mpira, akapita movement yake, akaondoka na watu wawili.
Movement.
Musonda njia ikaonekana. Musonda akapasua ile ngome katikati, akampa Fiston Kalala Mayele.
What a turn.
Akagusa ule mpira, papo ukapanda ule. Vitu vya kipindi hicho walikuwa bado mdogo wewe. Arsenal kwa mtu anaitwa Dennis Bergkamp pale toka Uholanzi.
Dennis Bergkamp. So David Beckham, Dennis huyo.
Alikuwa acha David bana, Dennis Bergkamp huyo ni mtu kafunga goli bora la muda wote England pale. Mechi ya Arsenal na Newcastle.
Oh.
Ndio Mayele imekuja papa akaigusa papa akamzunguka yule mtu. Unajue alidhamiria. Amegusa papa akamzunguka yule mtu. Ikatua. Unajua Mayele ndio mshambuliaji pekee Afrika sasa hivi. Hajulikani mguu wake wenye nguvu ni upi. Wa kulia au wa kushoto.
Na hiyo ndio hatari zaidi.
Sio tani shehe. Magoli ya Mayele yafunga na mguu wa kushoto na kukumbusha. Kwanza amewafunga Makolo.
Ah. Na zile mbili zile.
Pasi ya Aziz Ki kamba mguu wa kushoto. Pasi ya Dickson Job akaenda akampunguza ule Inonga mguu wa kushoto kamba. Kumbuka Sheikh.
Nakumbuka.
Bamako ugenini Aziz Ki kampa kaweka kushoto kamba.
Ndio, ndio.
Wakasema kushoto ndo na nguvu. Dar es Salaam. Kakamata Monastir mitani na kushoto mkuja kulia.
Kamba.
Mtu pekee miguu yote ina nguvu 100%. Sasa kafu wakakaa wanaangalia, wanashindanisha. Wakasema hapa haina haja ya kura. Kama kwetu tuna shida ya goli bora, hakuna haja ya kusumbua watu.
Hakuna haja ya kusumbua watu.
Hili ndio goli bora. Kuanzia movement ya goli mpaka hiyo finishing ya Mayele. Hili linastahili kuwa goli bora. Kwa hiyo sisi tumpongeze sana bwana Predator. Na ukimpongeza Mayele lazima tuteteme.
Kristo.
Tuweze kumpongeza Mayele tu.
Teteme, afu atutetemi bwana, twende.
Twende.
Pa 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 pa. Tena tena pa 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 pa. Tena tena pa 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 pa. Tuteteme. Ah.
Hongera Mayele.
Fiston Kalala Mayele, safi sana.
Maka hii kutetema unajua ndio aina pekee ya ushangiliaji ambayo watu wanatetema uwanjani, wanatetema sebleni, wanatetema chooni. Kuna watu wanaangalia mechi za Yanga, afu goli linafungwa anajifanya kapaliwa. Hapa akifika chooni kule, watakuja kuanguka, tetemeni tu.
Oyo wazi, haya mambo ya wazi kabisa, bayana.
Wanakimbia nakwambia, wanajificha chooni. Mtu anatema kama anatetema kwa uhuru. Unakuta chooni kidogo mtu ameingia anajibana bana.
Kumbe atetema.
Kumbe anatema, unasema tu ndo nini? Kumbe mtu Mayele huyu.
Atetema mtu.
Nikaa na shabiki mmoja bana wa Kolo Square anambia bana Mayele bana, kwani Ali hawamtaki?
Kwani hauzwi? Kwa nini Mayele hauzwi?
Tuwaambie yupo sana.
Yupo mwamba.
Predator yupo sana na hizi dozi zinaendelea. Umeona picha zake national team ya Kongo?
Yeah.
Umeona picha zake? Yaani kama striker fulani hivi limetoka Blackburn Rovers huko, unaelewa? Striker fulani hivi kubwa kubwa hivi, yani bonge la striker kwanza alivyokaa na mefu mijezi inampendeza.
La Newcastle sijui la Aston Villa. Mwili anao mwanaume yule.
Nikamwambia bwana shehe nige na ile inabidi nimuombe hapa hewani. Sababu nimeomba kwenye WhatsApp kama jezi imeombwa na watu wengi.
Ah.
Jezi ya blue ya Kongo Mayele ifike ile tuliozungumza ile ya blue.
Ya blue ile.
Alipiga ya blue, unaona ile?
Umeona ile.
Sasa yule bwana inabidi aanze national team. Kongo kama anataka kufanikiwa Kongo.
Kama ushauri wetu kwa kocha wa Kongo.
Kama wanataka kufanikiwa watoboe Kongo.
Wamwanzishe Mayele Mayele.
Na kama wakimwanzisha asipofunga hawajui kumtumia.
Dadeki. Hawajui kumtumia.
Wamletee Nabi.
Watu wachie mbele yetu.
Wae. Yule mtu hatari shekhe. Kwanza ni striker ambaye ana mbio, ana nguvu, anafunga magoli ya vichwa, anapiga miguu yote. Unampata wapi striker kama huyo?
Hamna huyo striker sasa hivi.
Hiyo ni level ya Young Africans, standard kubwa kabisa.
Na ndio sasa hapa naanza kukuelewa. Mwanzoni nilipokuwa naanza kusema sijui Haaland, mimi ndo nilikuwa napotea. Mayele ana class ya peke yake.
Mayele ni brand na inabidi mastreka wote wengine, sijui huko Niger huko striker, sijui huko Mauritius, huko Somalia, Bangladesh, huko Mogadishu, sijui wapi kote huko. Abdul Aziz Mayele watano, unaweka jina lingine.
Ndio.
Kama kuna mtu huko sio anaitwa nani nani Kigwanda sio Kipango nani na nini, unaweka Mayele katikati. Ndio level alofikia Mayele. Level yake sio level ya eti Fiston Kalala, Lewandowski. Mayele mwenyewe ni brand.
Mayele mwenyewe ni brand. Sawa sawa.
Brand Kalala Mayele.
Sawa sawa. Tunapozungumzia swala la Fiston Kalala Mayele kwenye magoli ambayo amefunga, nyota wetu pia wa Zambia Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda unazungumza mchezaji bora wa CAF Confederation mpaka sasa hivi.
Eh bana,
Best player kaka, sio utani. Tunazungumza kwa namba.
sio tena.
Best player wa CAF Confederation so far ni Kennedy Musonda.
So far.
Kwa nini best player?
Ndio?
Unaangalia goals contribution, goals and assist ambazo iko nazo kwenye CAF Confederation. Tupe takwimu hapa.
Bwana Kennedy Musonda amecheza mechi 5 za kimataifa mpaka hivi sasa na ametoa pasi ya goli kwa maana ya assist 3 na amefunga magoli 2. Huyu ni Kennedy Musonda wa Yanga Afrika.
Kwa hiyo amecontribute goli 5.
Goli 5.
Hakuna mchezaji mwingine kwenye CAF Confederation ambaye kwenye group stage amecontribute magoli mengi kuliko Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Anafuatia chini hapo kuna mchezaji wa Pyramids. Ndio ujue level yetu ni kubwa.
Level yetu ni kubwa kaka.
Wa kwanza Musonda, wa pili wa Pyramids, wa tatu shekhe ni Fiston Kalala Mayele.
Fisto mwenyewe.
Goals contribution na assist moja, ana kamba 3. Hiyo ni level kubwa tumefikia sasa hivi. Kwa hiyo sisi ukizungumza timu yetu kwenye idara ya ushambuliaji, sababu ukienda kwenye top 10 Jesus Ducapel Moloko anashika nafasi ya 7.
Jesus.
Kwa kama top 10 ya goal contribution, anashika nafasi ya 7.
Top 10. Goal contribution, okay?
Kwa maana yake ni kwamba kama moja ni wetu, tatu ni wetu, saba ni wetu, sisi tunamiliki safu kali ya ushambuliaji kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Tunayo safu kali zaidi ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji. Ali, mimi nikushukuru sana, lakini kuna neno la mwisho hapa la kuambia mashabiki wa, kwa sababu kule Kongo pia tuna mashabiki, wananchi wa Kongo hapo.
Asante. Yes,
Tunakwenda huu uwili sijui utatu tunaweza kuita na strike line yetu itakuwepo kule Kongo.
kutoka Kongo. Na niwaambie mashabiki wa Young Africans ambao wapo Kongo, tumepokea simu zenu nyingi, wengi mkieleza kwamba mnataka kujisajili, mna matawi ya kuzindua. Fursa ndo hii inakuja. Ugeni ndo huu unakuja. Ugeni mzito kutoka Young Africans. Tunaomba siku ya tarehe 1, kwanza timu ikitua airport, Yanga wataki kuwa wageni Kongo. Timu ikitua airport, tuwaombe mjitokeze kwa wingi uwanja wa ndege, muende mkawapokee wachezaji wetu, mpokee kikosi chetu.
Ndio nyumbani kule.
Alafu kama ilivyokuwa kule Mali ina Diarra, lazima maana striker wa timu ya taifa yuko pale.
Yupo pale.
Baada ya hapo sasa msafara unaokuja na jeshi la ardhini na wenyewe wataki kuingia kinyonge Kongo. Ukifika tukutane, tu celebrate pamoja, tukaribishane. Kama kuna sehemu ya kupata iftar tufuturu pamoja, tujiandae na mchezo wa tarehe 2. Kwa hiyo hii ni fursa kwenu kuonana na wachezaji wenu, kupiga picha, lakini pia kujisajili kwenye mfumo wetu wa wanachama wa kidigitali, aidha uwe mwanachama au uwe shabiki. Lakini nakukumbusha pia tuna ile Yanga Junior. Kama una mtoto wako kule Kongo ni mdogo mdogo unataka kumsajili, fursa ndo hii. Tukifika na timu yetu ya Kilinet, mlete mwanao apate kadi yake ya mshabiki wa Yanga Junior, na hii itakuwa zawadi bora ambayo mzazi umempatia mtoto wako kwenye maisha yake. Umemrithisha furaha. Unajua kuna watu wanarithishwa fedha ambazo zinakwenda na filisika. Lakini ukirithishwa Yanga umerithishwa furaha ya milele.
Furaha milele kabisa kabisa.
Tofauti ni kubwa sana hapo.
Kufilisika na furaha milele.
Yaani ukirithishwa hela ni kitu ambacho sio guarantee. Unaweza ukarithishwa mtu kama wewe ambaye hujatulia ukafilisika.
Mimi nimetulia, lakini huo ni mfano.
Kina Zuena wakufilisi. Mfano.
Wakakwe ni mfano.
Sawa. Sasa nimetumia kwako.
Tumia kwa TJ au kwa Fani Magari.
Haya, ukamrithisha TJ hela.
Ni jambo ambalo sio guarantee kwa TJ alivyo. Unaweza ukashangaa tu fumba na kufumbua, hajafikisha miaka 40 mzigo hamna. Ukawa mzazi upo kaburini unasononeka, mtoto wangu hela zangu kapeleka wapi?
Kapeleka wapi?
Unaelewa bwana? Kwa hiyo cha kufanya, mrithishe mtoto wako Yanga. Ni furaha ya milele, furaha ya kuendelea. Ataishabikia hii timu miaka na miaka, ataendelea kupata furaha.
Nikushukuru sana Ali Kamwe. Na hapa tumemaliza sasa.
Asante.
Mimi sina lingine la ziada.
Asante sana. Naomba simu yangu.
Ngoja niwaambie kwa
Naomba simu yangu na bahasha yangu hiyo.
Usiondoke, nataka niwataje wadhamini wetu. Tuwape heshima hao wadhamini wetu.
Sawa, wataje.
Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Haya, kampuni kubwa yenye uzoefu zaidi ya miaka 15 yenye kuuza vifaa vya kielektroniki. Kadhalika sisi Yanga TV tunadhaminiwa na GSM Sports. Vifaa vyote bora vya kimichezo vinapatikana katika maduka yote ya GSM. Nenda pale GSM Sports, hata kwenye ofisi pia za Young Africans hapa Salamanda Tower, duka la GSM Sports lipo. Fika uchukue vifaa vyako vya michezo. Kadhalika mdhamini mkuu wetu Sport Pesa naye anatupa shavu kwa kukupa wewe kibunda pale tu utakapopatia kubashiri kwa usahihi. Baada ya kubashiri kwa usahihi, kibunda chako kitakuwa tayari kimekwisha ingia kwenye namna yako ya muamala. Lakini pia tunakushauri uweze kulipia Yanga App ili uweze kupata habari kede kede za Yanga App. Ukitaka magari mazuri mfuate Fani Magari sasa hivi.
Na yeye inabidi Fani Magari aanze Kudhamini Yanga TV.
kudhamini Yanga TV.
Lakini tuwaambie makampuni mengine na taasisi nyingine tujitokeze kuidhamini Yanga TV. Hii ndio online TV ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye upande wa club za michezo hapa Tanzania. Namba zinajieleza, tunashika nafasi 3 za juu kwa miezi 4 mfululizo. Kwa hiyo ni fursa ya kutangaza zaidi biashara yako. Na bei zetu ni rahisi sana. Njoo utangaze na wananchi, ufikie watu wengi zaidi. Habari zinatangazwa, unajua Yanga ni timu ya Afrika. Kwa brand yako itajitangaza zaidi kwenye nchi nyingi ukiondoa Tanzania. Kwa hiyo tuwakaribishe wanachama na mashabiki wetu na mataasisi mengine ambayo yangetamani kutangaza na Yanga TV. Karibuni, muiunge mkono Yanga TV, tuendelee kusonga mbele pamoja. Lakini muhimu, usiondoke kwenye interview hii kama hauja subscribe hapo. Subscribe hapo, weka notification hapo, uwe wa kwanza kupata taarifa za Yanga TV. Tunakwenda Kongo. Kwa taarifa exclusive utaanza kuzipata hapa kwenye Yanga TV. Ciao.